Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Hatimaye leo ni siku nyingine kabisa ambako yenye nuru na tabasamu kama unavyotuona ni wasalama kabisa. Ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi ni maalum kabisa hasa kuangazia biashara za vijana wetu wa Kiislamu kwa maukti pamoja na makaka zetu. Tupo Muzdy Heena and Makeup ambako moja kwa moja tunaangazia wale mabi harusi watarajiwa. Hapa ndipo ambapo wanapendezeshwa. Wewe bi harusi mtarajiwa, mwambie mumeo sehemu ni moja tu ya kwenda kupendeza, Muzdy Heena and Makeup. Hapa ndiko ambako sehemu salama. Sasa wewe cha kukusii msi huyo mumeo mtarajiwa twende tukapendeze. Tuko na muhusika hapa ambaye moja kwa moja tutazungumza naye. Langu jina ni Director Vasha ama Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera akisimamia vyema kabisa Ali Likredi, lakini pia akiongozana na msimamizi wa matangazo yote ambayo unayapata hapa ni Muhammad Kibanda huyo ambaye moja kwa moja naye akihakikisha matangazo yote unayapata kwa picha iliyokuwa bora kabisa. Tuko naye hapa muhusika sasa ndio Muzdy Heena au ni nani? Twende pamoja. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema.
Mbona kama umepoa poa hivi?
Hamna.
Sawa, kwanza mtazamaji anataka kujua jina lako na ndo muhusika au ndo wale tunasema mnaojifundisha, kwa sababu tunasema kila sehemu kuna watu wameweka kwa ajili ya watu wanafundisha hivi.
Kwa majina naitwa Muzdalfa Abdallah. Hilo jina la Muzdy ni kwamba kama ni nickname tu, nimefupisha jina langu kwenye Muzdalfa ndo nikajiita hivyo Muzdy. Na hiyo hina ni mchoraji wa hina, na hiyo makeup pia ni mpakaji wa makeup. Kwa mimi ndo mwenyewe Muzdalfa Abdallah, na jina langu la kazi ninalotumia ndo hilo Muzdy Heena and Makeup.
Sawa, ndio muhusika. Sasa tunataka tujue kwanza historia ya Muzdy Heena ilianzaje? Kwanza kuanza watu kuwapeka makeup, uliwaanzaje? Ilitokea ni fani au ulienda kusomea au ni talent tu ambayo moja kwa moja unayo?
Kama tukianzia na swala la makeup, kiukweli mimi makeup sikuwahi kufundishwa. Kwa sababu mimi mwenyewe toka usichana wangu watu ambao wananijua nilikuwa mtu mmoja ambaye napenda sana kujipodoa. Yaani mimi mwenyewe nikienda shughulini yani lazima tu nijipodoe. Lazima nijipodoe. Kwa hiyo ikawa ile imetokea hivyo hivyo na najipodoa, mtu anakwambia kumbe Mungu unajua kupodoa, basi nipodoe. Ah, mimi siwezi bwana, mimi naweza tu uso wangu, wewe nipodoe hata usijali. Kwa hiyo hivyo nikawa tena hivyo mtu unampaka. Haya, saa nyingine tu mwanzo nilipoanza naanza bure tu. Ah, mimi siwezi bwana, naogopa nisije nikakuharibu. Kwa hiyo nakupodoa zangu bure, kimaliza mwenyewe tu utanifikiria. Ndio hiyo sio 1000 toka nasoma. Yaani ndio kwa mambo hiyo nafikiri maana toka shule 2015 kukuwa kuna graduation shule, haya nawakusanya wenzangu tele.
Hiyo 2000 na ngapi?
Kaeni hapo nakwambia niwapodoe. Basi nakwambia wenyewe nawapaka wanafurahi nakwambia. Basi ndio hivyo, ila kwenye swala la hina nafikiri nilijifunza sehemu moja Buguruni na mdada mmoja anaitwa Auntie Selme, hiyo ndio nilijifundisha. Baada ya kumaliza form 4 nikaenda nikajifunza kwa muda wa mwezi kuchora, kwa hiyo ndio nilijifunza, lakini makeup sikufundishwa na sikuwahi kufundishwa kusema kweli.
Kwa nini ulijigundua kwamba una kipaji cha kuweza kuwapamba watu hasa katika swala zima la makeup, ikiwa ndo for fun ambayo imetoka katika mwili wako, ama niseme body mzima, kwamba hii ni talent yangu? Ulijigundua vipi sasa kwamba we mwenyewe au kuna mtu alikwambia bana, mbona kama unaweza na ukifanya serious unaweza, kutokana na kile ambacho ulikuwa nacho mwanzo kwamba kuwaita wanafunzi na kuwapaka, ulipogundua kwamba mimi kweli naweza ukakaa serious?
Yaani mimi kwanza nisiwe mnafiki, mama yangu mimi ndio hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya toka mimi nipo mdogo, yani nazaliwa, hiyo ndio kazi ambayo alitulelea nayo. Kwa hiyo sisi tunazaliwa tunakuta mama anachora, mama anapaka hina, yani anapaka makeup, tena hadi nguo za harusi enzi hizo zamani alikuwa anafanya. Kwa sababu nakumbuka hata tulivyokuwa zamani tulikuwa tunaishi Magomeni. Kwa hiyo kule kule nakumbuka kuna mpangaji wetu mmoja aliolewaga.
Alimfanyia kila kitu mama, alimchora, akampamba, akamvalisha. Kwa hiyo hiyo imetokea kama yani kurithi. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nayo. Na hivyo nilivyokuwa nakuwa napenda, basi mama ndo kauli yake kila siku. Yaani wewe ndo umenirisi kabisa. Ipo siku leo utakuja kupodoa. Kwa hata nilivyoanza vile nilivyomaliza tu shule nikamwambia mimi nataka nijifunze. Akasema hiyo ndo kazi yako unayoipenda hiyo. Basi nenda kajifunze. Ndio hivyo. Lakini ni kurithi yani tuseme.
Hiyo ya kulisi. Na cha kulisi wanasemaga kinazidi. Vipi, umemzidi mama?
Kiasi chake kama kwenye kuchora anachora lakini mimi namuacha. Si unajua tena akishakuwa mtu mzima hivyo.
Sawa, umejigundua na ukaweza, mama pia support ya familia. Labda sasa tunataka kujua changamoto ambazo mnapitia nyinyi kwa upande wenu kama wapambaji wa bi harusi. Changamoto gani ambazo mnapitia?
Yaani hapa changamoto ya kwanza kabisa ni kuhusiana na hizi nguo za harusi kumkodisha mteja alafu akachelewa kuirudisha. Wakati hiyo nguo unawezekana wewe kesho yake pia kuna bi harusi mwingine inabidi umpambe na umvalishe. Hiyo inakuwa changamoto kwa sababu tumejiwekea nini? Tunakuwa tunachukua vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo tunachukua vitambulisho vya NIDA ili mradi kama ndo dhamana, lakini hata hivyo bado ni changamoto. Yaani mteja unampigia simu hapatikani. Kwa hiyo tukaanzisha utaratibu wa kuwa tunachukua namba 2 mpaka 3, mtu tunakuomba tunaomba namba yako ya mamako, sijui ya kakako, ili mradi tukusumbue. Kwa hiyo hivyo kidogo ndio inatusaidia, lakini japo hivyo changamoto. Kuna siku moja nafikiri nilipataga mtihani. Hiyo siku kuna mteja alikuja kukodi nguo ya harusi, ilikuwa kama Alhamis. Alafu shughuli yake, yani alikuja Jumatano, shughuli yake Alhamis. Kwa hiyo nikampa, nikamwambia hii nguo unayochukua kuna mwenzako ambaye aliwahi na ameshaikodi, naomba uchague nguo nyingine. Akasema hamna dada, mimi ndo niloipenda na nataka nivae. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia basi mimi naomba nikuamini. Chukua hii nguo uvae, ila asubuhi naomba uilete kwa ajili ya mwenzio. Sawa. Kwa hiyo tukakubaliana vizuri, nikampa. Kufika asubuhi si ndo hapatikani. Kila ukipiga nakwambia hapatikani. Nikasema jamani, mimi mbona nisha nini? Alafu yule dada mwingine naye kaja, namwambia kwamba chukua nguo nyingine, ananijibu siwezi. Siwezi kabisa. Yaani mimi ile nguo ndo nishaipenda na ndo bwana harusi anavaa kanzu ile ile, sijui hivi, kwa mambo mengi yani nilivurugwa. Alafu nilikuwa na wateja wengine. Kwa hiyo ikabidi niache kupamba, nichukue boda boda. Fikiria hapo na kitambulisho tu na sijui naenda wapi. Ila tu ninavyokumbuka yule mtu alikuwa hana kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo akatuomba, mimi naombeni niwaachie chakula. Tukamwambia basi sawa, lakini japo hicho hatukitaki, lakini sawa tuachie.
Mlimwamini.
Tulimwamini. Kwa hiyo sasa nikafanyaje? Nikachukua boda boda. Nikamwambia boda boda, hichi kitambulisho kimeandikwa 77B. Mimi 77B sipajui. Kwa hapo tuongozane. Tukatoka nakwambia mpaka huko 77 maonyesho. Unajua 77 maonyesho pale hamna mitaa.
Hamna mtaa hapa.
Kwa hiyo tulipofika pale tukaanza tu kuuliza baba amekaa hivi kundi, tukawasalimia, jamani tunaomba kuuliza kuna mtu hapa anaitwa fulani. Na usiwe hatumjui. Kwa hiyo tukawa basi tuelekezeni kwa mwenyekiti, twende labda tukamwambie. Basi wakatuelekeza kwa mwenyekiti sehemu fulani. Sasa kabla hajafika kwa mwenyekiti, tukaambiana na ule bodaboda. Mara nyingi madereva bodaboda anakuwaga anajua nyumba za shughuli. Tukauliza pale, tukaambiwa nyumba ya shughuli. Tukauliza jamani, za saizi sisi tumekuja, kuna mtu namtafuta, kuna nyumba hapa jana ilifanyika shughuli. Ndio. Nyumba gani? Ipo pale, wakatuelekeza. Kweli. Kufika pale tukasalimia, mashughuli hana hata habari. Kama huku nguo inadaiwa. Kwanza hatujaamini, nilishukuru Mungu, kasema da, yani liso leo nimelisolve vizuri. Basi tukasalimia, tumemaliza, tukamwambia tunaomba nguo, yani kiukweli sikuongea chochote. Nikamshukuru tu Mungu, nikachukua nguo nikarudi nyumbani. Ndio toka siku hiyo sikubali mteja aache namba 1. Yani aniachie hata namba 4. Lakini changamoto, yani changamoto hiyo tu, yani wateja wangeamua ni kuelewa na wakarudi, yani wakaache hiyo tabia ya kukaa na nguo za harusi. Kwa maana mimi ninavyojua harusi ni siku moja, kesho yake unachukua nguo unarudisha sehemu ulipochukua. Yani changamoto kubwa ndio hiyo.
Labda kwa umesema changamoto kubwa ambayo iliwahi kukuumiza sana. Ndio changamoto ambayo tuiseme uliwahi kujutia ukasema kwamba ndo kwa nini nimeanza kuwa makeup hivi?
Yani hiyo ndo yani kiukweli siku hiyo kwanza bodaboda ilikuwa inaenda spidi.
Spidi sana. Kwa hiyo mimi nikawa nasema bwana ipotelea pote, hata nikifa na kufa kazini kwangu. Yani naongea maneno yote, yani naomba Mungu, Mungu nisaidie. Na kweli yani hicho kilichotokea, yani mimi naona tu kama muujiza. Kwa sababu kuchukua kitambulisho kwenda kumtafuta mtu ambaye humjui. Je, kama alikuwa tu kajiunga Sabasaba ndo alipoenda kupigia kura. Je, aishi hapo? Katokea huko labda mbali. Kwa hiyo naona tu kama Mwenyezi Mungu tu alinisaidia. Lakini siku ile nilijutia sana. Kila siku yani mtu yoyote tu akiniuliza changamoto yangu lazima hiyo story nimpe. Lazima yani nitampa hiyo story. Yani changamoto hiyo kusema kweli siwezi kusahau.
Sawa, labda kwa upande wenu kwa sasa hivi kibiashara upande huu wa kibiharusi, kwa sababu wanaopamba hapa ni bibi harusi wa kike hasa wa Kiislamu. Labda wao pia wanapofika, nini ambacho mara nyingi wanakuambia au unawahusia nini katika maisha ya ndoa, kwa sababu tunasema hii ni mawaidha pia ikiwa nawe pia ndani ya Waislamu, nini ambacho huwa mara nyingi unawaambia au wao wanakuambia?
Mara nyingi sana yani kwanza kama ulijua, mara nyingi huwaga napenda tu kuwatania. Haya tena mnachosumbua na maveli yenu makubwa, mkifika huko tena mkatulie jamani. Yani hilo ndio neno langu kubwa kuhusiana na mabi harusi. Yani naambia tu sana changamoto. Mimi mwenyewe pia nimeolewa. Kwa hiyo naambia ndoa zinakuwa zina changamoto hivi na hivi, lakini inabidi tu lazima mtulie na mfate misingi ya dini hivyo. Msije mkaona kama hivi, maana kuna watu wengine mtu anaolewa leo, kesho anaolewa, kesho kutwa. Kwa hiyo msiwe hivyo jamani, changamoto mkapambane nazo sana tu, tunakuwa naongea nao.
Hivyo ushawahi kumpamba bi harusi ambaye wiki hii hafu wiki ijayo ukamkuta tena karudi kwako?
Sio wiki, ni mwaka nafikiri.
Mwaka hadi mwaka.
Nishai kupamba bi harusi mwaka jana, ilikuwa ni mwanzoni, na mwaka huu nimempamba tena kama mwezi wa 7 hivi anaolewa.
Ulivyomuuliza au kuuliza?
Changamoto tu za maisha, bora nimepata mtu mwingine naenda kustirika hivyo.
Sawa, labda wito wako kwa mabinti wa Kiislamu, wito wako nini ambao wale wapo tu majumbani wanasema bana, mimi nategemea hiki au nategemea hiki kutoka kwa wazazi, ikiwa wanaweza kufanya pasi na kumkufuru Mwenyezi Mungu, nini wito wako kwa binti wa Kiislamu?
Sana hata watu, yani watu wengi ambao wananifuatilia wanajua kwamba mimi nalea wasichana. Yani hapa leo ni Alhamis, ungekuja kesho Ijumaa ningekupeleka huko nyuma pia na sehemu. Yani mimi nalea wasichana na sitaki kabisa ujinga. Yani msichana namlea na hakikisha anaanzia kwenye kujifunza, ndio tuseme yani mtoto anatambaa mpaka anatembea mpaka anasimama anaondoka zake. Yani sana ndio hivyo. Na mabinti toka nianze kuanza kazi ya makeup mwaka wa 3 nao hapa. Kwa hiyo nakuwaga sipendi, kwanza sipendi wasichana wanakaa ovyo. Darasa nafundisha darasa. Darasa ninapofundisha ni mwezi tu, ukimaliza mtu anaondoka. Lakini nina mabinti nakaa nao ndo mpaka huu mwaka wa 3. Wameletwa kwa ajili ya kujifunza, kwa kuwa hivi nawaonea huruma na nikiangalia tena sasa hivi mtaani changamoto nyingi. Utakuta labda ndo wao vijana wenyewe wa ovyo tu wanasumbua wasichana. Kwa hiyo naambia bora tu ukae hapa, at least 200, 300 unavipata na huku mwenyewe unaendeleza ujuzi. Mpaka Mungu atakujalia inshallah, unaweza kupata mume wako, anaweza kukwambia njoo nikuchukue nikufungulie biashara ya saluni. Yani nalea mabinti kusema kweli. Kwa hiyo nawakaribisha pia waje kujifunza. Mtu nikiendana naye tabia tu, mara nyingi naangalia vigezo, Muislamu, anaswali, ana hofu ya Mungu, sio mambo yake ya heka heka, sio mara hivi hivyo. Kwa hiyo nakuaga nao sana.
Labda hapo umezungumzia kwamba kwa mabinti pia kuwakaribisha, ina maana kuna fursa pia kwa mabinti wanaotaka kujifunza.
Fursa ipo, nafundisha na naajiri pia. Nikishaona mwenendo wako upo kwenye maadili, hauna mambo mengi, hivyo nafundisha na naajiri.
Unafundisha na kuhajiri. Wewe mwanadada ambaye uliyekuwa nyumbani muda huu, ambaye hujui chochote, lakini pia unatamani kuwa kama dada yetu hapa, unatamani kuwa mwanafunzi au mwalimu wa makeup, kwa sababu ukishajua tu basi unakuwa mwalimu kwa ajili ya madada wengine. Nikwambie fursa bado ipo, lakini pia ajira kwa madada pia inatoka pale ambapo utapoishi katika maadili. Namba za simu hizo ambazo unaziona hapo katika simu yako, katika runinga yako, basi Moja kwa moja utampigia kisha utazungumza naye, lakini usumbufu tu usipatikane, kwa sababu watu wengine wanachukua kwa ajili ya usumbufu. Lakini wewe kama kweli una nia, una matumaini ya kuamini kwamba nataka kukuza kipaji changu, basi namba ni hizo, moja kwa moja utawasiliana naye yeye mwenyewe, kisha atakupa utaratibu uliokuwa bora. Kwa sasa labda tunasema lazima kila sehemu kuwe na faida. Sasa labda kwa upande wako faida ipi ambayo sasa hivi unajivunia nayo?
Faida ya kwanza kabisa najivunia kuwa na heshima, yani mfano kama naweza nikaenda sehemu watu, yani mtu hata hujategemea, hey Muzdi, nakufahamu, sijui vipi, yani vile mtu na nimepata heshima. Kwanza namshukuru Mungu katika jamii yangu hii ambayo naishi. Faida ya tatu pia nashukuru kazi yangu inanisaidia kufanya mambo yangu mwenyewe binafsi ambayo huenda zamani nilikuwa siwezi kuyafanya kabisa yani. Pia hivyo namshukuru Mungu hivyo.
Hizo ni faida. Kwa upande wa sasa, hapo mwanzo ulikuwa huko, kwa sasa hivi tuko maeneo haya ya Charambe. Hebu yule ambaye anataka kujua location vizuri, hebu tumtambulishe location.
Sawa. Mimi hapa kama unatokea sehemu yoyote lazima upande gari ushuke Mbagala rangi tatu. Ukishashuka Mbagala rangi tatu unachukua bajaji. Bajaji zinazoenda Chamazi, Mzambarauni zinakuwa hivyo. Kwa hiyo unamwambia konda au ndo mwenye bajaji akushushe Charambe njia panda ya Nzasa Sheli. Kwa hiyo utakaposhuka tu hapo Sheli unanipigia, sio mbali na saloni kwangu, yani ni hapa hapa barabarani.
Mitandaoni tunapatikana kwa jina gani? Kuanzia TikTok, YouTube, huko wapi tunapatikana mitandao?
Napatikana kwa Muzdy Heena and Makeup, TikTok, Instagram napatikana kama Muzdy Heena Makeup.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo sisi tunafunga kipindi chetu kwa kile ambacho umekisikiliza, lakini pia mimi bado nakuhusia wewe biharusi mtarajiwa, mwambie mumeo mtarajiwa, sehemu ya kupendeza ni moja tu hapa Charambe, njia panda ya Nzasa hapa. Ukishuka tu utaona bango kubwa kabisa limeandikwa Muzdy Heena and Makeup. Hapo basi utakuwa moja kwa moja umefika sehemu salama. Unataka kupendeza wewe na mumeo, basi fika hapa kwa sababu ni sehemu salama. Mimi nikwambie tu kwa sababu kile ambacho tumekifanya ndio ambacho sisi tunapaswa kusema, lakini pia tunasema kama ni wewe unataka kuamini, basi vaa jezi, ingia uwanjani, upindue matokeo, kwa sababu tunaamini yale yaliyokuwa bora basi yako hapa. Muzdy Heena, labda cha kumalizia, neno lako la mwisho kwa wateja, lakini pia kwa mabinti. Sisi tunaangazia sana kwa sababu ni sehemu ambayo ipo ya Kiislamu na chaneli yetu ni ya Kiislamu. Wito wako kwa mabinti wa Kiislamu nini wanatakiwa wawe nacho, hasa waliokuwa katika ndoa, hata wasiokuwa katika ndoa?
Cha kumalizia hapo labda niseme tu heshima. Heshima. Mtu ukiwa na heshima kwa mumeo, kwa wazazi ambao binti hujaolewa ni vizuri zaidi.
Sawa, tunafunga hivyo, lakini pia tunafunga kwa challenge yetu ile ile ya miaka yote. Akiweza kujibu basi kameramani anacheka kwanza, lakini tunaamini hilo swali langu linakuja kwa challenge hii. Muzdy Heena, swali langu linakuja hapa. Uko tayari?
Nipo tayari.
Kweli?
Ndio.
Sawa, challenge yangu niko hapa. Unapenda kasida?
Napenda.
Kweli?
Ndio.
Msanii gani wa kike ambaye unamkubali kwanza? Tuanzie hapo.
Wa kasida? Arafa Kikando.
Arafa Kikando. Hebu niambie kidogo kipande chake shairi kidogo.
Jamani, haya sawa. Nenda kamwambie nimeshajifunza, kamwambie bila yeye sina pa kuanza, kamwambie asikie aje nituliza.
Mbona umeweza bana, mbona umeweza? Yaani umeenda mule mule. Unajua nilikuwa nasema hapa ni Arafa mwenyewe au vipi? Sawa, labda nikuimbie hiki kipande. Ukiweza kumaliza basi ndio challenge yetu tumemalizia hapo.
Sawa, niimbie.
Halali yangu ni wewe,
mimi nakupenda sana wewe, hakuna mwingine wewe wa kufanana na wewe.
Mola kakuleta wewe uwe wangu wa milele.
Ikaijua Nataka nimroge.
Nataka nimroge ashindwe yeye la kusema.
Bana, bado uko na sisi, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Kutokea hapa sisi tunasema hatuna la zaidi, ila nikutakie tu uangalizi uliokuwa mwema, lakini pia shout out kwako sana kwa sababu umekuwa na sisi mwanzo wa kipindi chetu, lakini pia umekuwa mmoja wa watu ambao unatupa support sana. Shout out kwako Dispark, lakini pia shout out kwako Ashizoni, lakini pia bila kumsahau ndugu yangu Asmat Gado, bila kumsahau Kesi pamoja na Shikira, lakini pia Omar Chula, lakini pia Musti, muuzaji kanzu huu kutokea pale Manzese Itiswam Best Men and Women Fashion pale, lakini pia bila kuwasahau ndugu zangu kabisa hawa wa pili kutokea hapa hapa Charambe Mzasa, Brother Nasir Fashion hawa pia. Wewe bwana harusi mtarajiwa, sehemu ya kupendeza, basi Brother Nasir Fashion ukiwa maeneo ya Charambe kokote ulipo njoo upendeze. Lakini pia kule Manzese tunao Itiswam Best Men and Women Fashion. Shout out kwenu kwa sababu nyinyi mmekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia bila kumsahau kameramani wangu Hali Likredi, bwana harusi mtarajiwa, lakini pia shout out kwake ndugu yangu msimamizi wa matangazo haya Muhammad Kibanda, Baba Sahili. Asante sana, asante.